Wa Singida Black Stars akitanabaisha hivyo. Unajua pale Bukoba sasa hivi kuna uhaba wa viwanja vya mazoezi. Sasa sijajua hawakujipanga wanetu au ndo hivyo tena. Lakini pia vile vile mechi nyingine ambayo itapigwa kesho itakuwa ni kati ya wanakoma kumwanya Mbeya City watakuwa na warika Dodoma Jiji Football Club. Salum Mayanga, unantia mashaka mzee wangu na timu yako ya Mbeya City. Mechi iliyopita dhidi ya Geita Gold huko nyumbani ukashonwa pale. Timu yako ni kama inakata roho. Yaani kuna muda unaona inatikisika hivi. Yaani muda kama inataka kufa, yaani kama inakaribia kukata roho, mwisho inafurukuta, unaona kasawa. Sasa kesho unakwenda kucheza dhidi ya Dodoma Jiji. Unaendaje Salum Mayanga?
Asante sana. Kwa upande wetu tulianza mechi ya kwanza, bahati mbaya tulianza kwa kupoteza. Tumepata muda wa kufanya mazoezi, kufanya masahisho ambayo yalitugharimu katika mchezo wetu wa kwanza wa ligi ya msimu huu. Kwa hali halisi ilivyo, vijana wako kwenye hali nzuri na masahisho tuliofanya na naamini yatatuweka salama katika mchezo wa kesho na kucheza kuweza kupata ushindi. Kikubwa, kila mechi utacheza kutokana na mpinzani wako alivyo. Dodoma Jiji tumeona wakicheza kule Mwanza, na wakati huo huo sisi tulicheza mchezo wa kwanza, nadhani wametuona. Kwa upande wetu tutacheza kutokana na tulivyouona uwezo wao kiufundi na kimbinu.
Huyo ni Salum Mayanga, kocha wa Mbeya City, na huko kunakoelekea sitoshangaa kuweza kumuona mapema tu akifungashiwa vilago, kwa sababu kama hali itazidi kuwa ngumu watu wanafanyaje? Lakini kwa upande wa Dodoma Jiji, bwana kocha wa Dodoma Jiji bwana Vincent Mashami, yeye pia vile vile amepata nafasi ya kuzungumzia maandalizi yake kuelekea katika mechi ya kesho dhidi ya Mbeya City. Na huyu ananitia mashaka huu. Mama kocha wa safari mbona miayusho?
Kuelekea mchezo wa Mbeya City, ndani tumejiandaa vizuri, tumesafiri kutoka Mwanza after game yetu na Pamba, hatukuweza kufanya vizuri sana, ila kosa hatukupoteza mchezo wote. Nadhani mwanzo wa ligi unakuwa mgumu sana, lakini tunashukuru kwa point moja ambayo tumepata Mwanza. Tumesafiri salama, tumefika Mbeya vizuri. Jana tumefanya mazoezi yetu ya kwanza hapa Mbeya, na leo of course tuna last training yetu hapa Mbeya, kufanya kama last polishing kwenye hiyo mechi. Tunajua tunacheza na mpinzani ambayo ni mzuri pia, so tunajua kwamba huo mchezo utakuwa mchezo mgumu sana. Wako na kocha mzuri sana, wako na wachezaji wazuri, experience na of course na young generation. Na of course timu ikiwa nyumbani, sio rahisi kupata ushindi wa ugenini, na kulingana na jinsi wamepoteza mechi yao ya kwanza nyumbani, nadhani hawatokubali tena kupoteza mechi yao ya pili nyumbani. So tunajua kwamba hiyo mechi itakuwa ngumu sana, lakini pia itakuwa mechi nzuri ya kuangalia kwa mashabiki. So tuko tayari na wachezaji wangu wote wako vizuri, hakuna injuries yoyote. Na wale ambao hatujawapata vizuri, lakini tunaweza tukawapata leo au kesho. So niseme tu wana Dodoma, tuko tayari kuwafurahisha na nadhani wajitokeze kwa wengi kesho.
Bwana, huyo ni kocha wa Dodoma Jiji bwana Vincent Mashami akitanabaisha hivyo kuelekea katika mchezo wake wa kesho dhidi ya Mbeya City. Na mechi za kesho zitapigwa muda ufuatao. Mbeya City na Dodoma Jiji, mechi yao ndio itakuwa ya kwanza, itachezwa saa 8 kamili mchana. Mechi ya pili ni Pamba Jiji dhidi ya Simba, itachezwa saa 10 na robo jioni. Na mechi ya tatu ni Kagera Sugar dhidi ya Singida Black Stars, itachezwa saa 1 kamili usiku. Sasa tukitoka hapo tuangalie taarifa nyingine. Bwana Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Dr. Hussein Ali Hassan Mwinyi amewataka wananchi kuzitumia vyema fursa zinazotokana na michuano ya AFCON 2027 itakayofanyika mwakani katika mataifa ya Kenya, Uganda pamoja na Tanzania. Rais Mwinyi ameeleza hayo alipotembelea na kukagua maendeleo ya ujenzi wa uwanja wa Fumba uliopo wilaya ya Magharibi B kisiwani Unguja, ambapo ni moja kati ya viwanja ambavyo vitatumika wakati wa AFCON kwa upande wa Tanzania. Na nao pia baadhi ya wadau wa soka visiwani humo wamesema neno kuhusiana na faida za michuano hiyo. Bwana, unajua tuna AFCON hapa?
Mashindano ya AFCON yataleta Watu wengi sana hapa Zanzibar, na kwa maana hiyo tunawataka wananchi wawe tayari.